Hello, karibu katika chaneli yetu hii. Naitwa Tabibu Lois. Nikukaribishe tena. Leo nitafundisha jinsi ya kuweka malengo ya muda mrefu kwa kutumia remedy kama ninavyofundisha. Hizi zingine wanafundisha, lakini wakati mwingine kama hii ikiogea chumvi ya mawe ni hiyo unakuwa uko hela ndogo ndogo nini, lakini kuna yale malengo makubwa ya muda mrefu. Unafanyaje? Unahitaji gari, labda unahitaji mume, unahitaji nyumba, unahitaji ghorofa, unahitaji kwenda Ulaya. Kikubwa uwe na imani. Ukishakuwa na imani, unamuomba Mwenyezi Mungu, universe itakujibu. Universe inajibu tu pale unapofanya kitendo cha imani, yaani unaamini moyoni kwamba nitapokea hiki kitu, halafu utafanya kitendo. Ukishafanya kitendo, muombe Mungu, halafu iachie universe ilete majibu. Kuna mstari mmoja kwenye Biblia unasema imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo. Yaani huna kitu, lakini una shauku ya kupata kitu, una hamu. Sasa lazima ufanye kitendo kisha usubirie majibu. Ni kama unahitaji kazi. Huwezi ukaa nyumbani tu na unahitaji kwenda unatafuta kazi. Ni lazima utaandika hata barua za kuomba kazi. Hicho ni kitendo cha imani. Utaandika barua kuomba kazi, utaipeleka sehemu husika uliyokusudia kuomba kazi. Halafu utasubiria universe, utamsubiria boss akujibu. Ndivyo imani ilivyo. Sasa na remedy pia ni hivyo hivyo, hakuna tofauti. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kuweka malengo ya muda mrefu, angalau ya miezi 6. Kwamba unajiwekea malengo, nataka baada ya miezi 6 niwe na gari. Nataka baada ya miezi 6 niwe na nyumba. Nataka baada ya miezi 6 niwe na mchumba. Nataka baada ya miezi 6 niwe na ardhi. Sasa utafanya remedy ifuatayo. Hizi remedy huwa kuna remedy za kila siku ambazo unapata hela ya chakula, hela ya matumizi, hela ya kodi ya nyumba, na kuna remedy kubwa kubwa ambazo ni za malengo ya muda mrefu. Sasa utachukua sahani nyeupe kama hii. Utachukua sahani nyeupe kama hii, utakuwa na marker pen. Hii ni sahani nyeupe yoyote ulionayo, lakini inatakiwa iwe mpya ambayo haijawahi kutumika. Lakini pia unatakiwa uwe na glasi mpya ambayo haijawahi kutumika. Unatakiwa uwe na vitunguu saumu punje 3. Nimeshafundisha mara nyingi faida ya vitunguu saumu ni kufanya maombi yako yajibiwe haraka, na unatakiwa uwe na hela ya noti ya nchi yako uliyoko, noti kubwa ambayo ndio yani kwa mfano hapa Tanzania noti ya mwisho ni 10,000. Kwa hiyo na wewe unakuwa na noti kubwa ya nchi yako. Halafu unatakiwa uwe na sarafu. Hii ni shilingi 500. Kuna nchi zingine kwa mfano Kongo wananiambia wao hawana sarafu. Ukiwa hauna sarafu chukua silver. Hii sarafu nyeupe ni silver, imetengenezwa kwa madini ya chuma. Kwa hiyo unachukua silver ambayo ni pure silver, sio fake, iwe original. Halafu utachukua sahani kama hii, utaandika jina lako. Andika majina yako matatu juu. Labda unahitaji milioni, mimi nimeandika nahitaji milioni 500. Nahitaji nyumba. Nahitaji magari. Hapa ni chini nimeandika nahitaji kusafiri kwenda nchi za nje, nahitaji kwenda Ulaya, nahitaji kwenda Dubai, nahitaji, unaandika yani malengo ya muda mrefu. Utaweka malengo yako kwa siku 21. Utakuwa na manifest mara moja kila mwezi. Halafu utachukua maji ya mvua. Mimi huwa natumia maji ya mvua sana kwa sababu ninapotumia maji ya mvua kwa ajili ya remedies zinafanya kazi haraka sana. Maombi yangu yanajibiwa haraka. Ukikosa maji ya mvua, tumia maji ya kisima ambayo hajawekewa madawa ya kuyatibu. Unaona? Ukishachukua haya maji, weka katika hii sahani. Utafanya hivi, utachukua hii noti ya shilingi 10,000. Hii ni kwa ajili ya kuattract fedha, tunavuta fedha. Utaweka hivi, halafu utaweka silver, sarafu hivi ya shilingi 500 iwe nyeupe. Halafu utachukua glasi yako ya maji, hakikisha inakuwa glasi mpya ambayo haijawahi kutumika. Utaweka namna hii. Halafu utachukua punje 3 za kitunguu saumu, dumbukiza ndani ya hii glasi ya maji. Umeona? Ziko namna hii. Halafu utaanza kuomba na ufanye hizi remedy ukiwa na shauku, ukiwa na hamu. Ukifanya huna moto ndani, huna shauku ndani, huna hamu ya kufanya, unaweza usione matokeo mazuri.
Kwa hiyo unatakiwa uwe na kitu, yani kwa mfano kuna vijana waga unakuta ana hamu ya kwenda nje ya nchi, ana hamu ya kwenda South Africa, ana hamu ya kwenda, wanakuwa na kasi, kwa hiyo ufanye ukiwa na shauku kubwa, labda una hamu ya nyumba, una hamu ya gari, una hamu ya mume, una hamu ya mke, unaona? Kwa hiyo utafanya kwa shauku. Utamuomba Mungu, utaanza kumanifest, utaanza kudhihirisha ili universe ikupe. Hakikisha unaomba kwa shauku. Kwa mfano kama mtu alishawahi kupita kwenye makanisa ya warokole, huwa wanaomba kwa shauku, anatikisika mwili mzima. Hakikisha unasali, E Mwenyezi Mungu, na kuomba ukapata kunipa na shida na shilingi 500, nina shida na shilingi milioni 500, nina shida na gari, nina shida na nyumba, ninahitaji hivi. Ninahitaji Mungu ukapata kunipatia. Mungu na kuomba ukapata kuinua watu kutoka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, wakapata kuniletea fedha, wakapata kunipa mipango ya fedha, wakapata kunipa madili, nikutanisha na watu watakaonisaidia. Mungu, yaani unasali kama dakika 10 kwa nguvu, uwe peke yako. Uwe peke yako. Halafu utachukua chumvi ya mawe ili kuzuia muujiza wako usiharibiwe. Siku zote nafundisha chumvi ya mawe, utazungushia pembeni ya hii pesa, huku pembeni. Kazi ya chumvi ni kuvuruga, kuharibu nguvu yoyote isije karibu muujiza wako. Utaitunza hii glasi kwa siku 21. Baada ya siku 21 uitunze sehemu ambayo mtu hataona. Kuna watu wengine akiona wana macho mabaya. Hujawahi tu kuona mtu ukimwangalia, kuangalia hivyo unajua huyu amemaanisha hiki ama ameniangalia kwa jicho baya, utajua tu. Kuficha. Jifunze nyumbani kwako kuweka chumba cha siri. Kama hauna chumba, kama hauna nyumba kubwa, basi jifunze kuwa na kabati ambalo ukilifunga hakuna mtu yote anafungua. Kwa hiyo unakuwa unadhihirisha vitu vyako hivi. Vitu vingine ni vya siri, havitakiwi mtu yote aone. Utaitunza hii kwa muda wa siku 21. Utakuwa unafanya hivi kila baada ya siku 21 kwa miezi 6 mfululizo. Huku unaongezea na remedy zingine sasa. Kumbuka kuoga dawa za kuondoa nuksi katika mwili wako na kuwa na mvuto, inafanya universe inakupa vitu haraka sana. Kwa hiyo utafanya hivi, baada ya muda Mungu atafungua milango ya fedha. Mungu atakuunganisha na watu ambao watakusaidia, watakufikisha kwenye hatima yako ambayo ulikuwa unahitaji. Kikubwa ni imani. Ukishakuwa na imani, fanya vitendo, muombe Mungu. Ukimwomba Mungu, ukimshirikisha Mungu, universe inafungua moja kwa moja. Universe inakubariki. Nguvu za ulimwengu zinakubariki. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini Mungu yupo. Amini katika dini yako yoyote, uwe Mkristo, uwe Muislamu, amini katika dini yako yoyote. Kikubwa ukae vizuri na universe, kaa vizuri na familia yako. Na nikukumbusha kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali. Na simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 3 usiku. Ukikuta simu haipatikani, basi labda kuna shida ya network au kuna shida ya umeme. Umeme ni changamoto sana. Lakini pia ninatoa ushauri. Ukishindwa kuelewa huku YouTube, ukiona kitu kimekutatiza zaidi, unipigie simu, nitakuelekeza vizuri kabisa. Nitakutumia hata remedy 5 ambazo zitakusaidia sana. Utalipia kidogo hela ya ushauri. Halafu ninatuma kokote dawa, iwe Rwanda, Burundi, Uganda, Malawi, Msumbiji, kote huko napigiwa simu, Ulaya, nchi za Kiarabu zote, nchi za Ghuba hizi, kote ninatuma. Tunatuma kwa DHL nchi zote za Ulaya, lakini pia tunatuma kwa basi nchi za jirani na Tanzania. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo ya kizazi, uvimbe wa kizazi kwa wanawake na wanaume. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu ya zinaa, UTI sugu, PID sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe wa tezi dume kwa wanaume wazee. Wahi mapema kidogo kabla hujaanza kuwekewa mipira ya kuzibua. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tunazo dawa kwa ajili ya moyo uliopanuka kwa sababu ya pressure. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pumu, asma, kikohozi na mafua sugu. Dozi ni wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio. Umeambiwa uric acid iko juu, mifupa inasagana. Natumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3, utarudi kawaida. Na kikubwa ni uwahi. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto wa biashara. Leo nimepigiwa simu moja kwamba kuna mtu alikuwa anafanya biashara madini lakini akawa hapati kabisa. Akaniomba nimtumie dawa, amenipa mrejesho mzuri sana. Mrejesho mzuri sana. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi.
Una mpenzi haeleweki, mwanaume amekuacha, mwanamke amekuacha, mchumba haeleweki, vurugu nyingi. Wakati mwingine ni roho tu anakuwa amepandikiziwa ya kuchukie. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza, tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria za nguvu za ulimwengu.